Naitwa Doris Mollel, ni mwanzilishi na mkurugenzi wa taasisi ya Doris Mollel Foundation, taasisi ambayo inafanya kazi kubwa ya kusaidia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati nchini. Nakumbuka mwaka 2017 tulikwenda kuchangia vifaa tiba katika hospitali ya taifa ya Muhimbili, na ni kama kawaida tukitembelea hospitali tukishachangia vifaa tiba huwa tuna zawadi ndogo kwa ajili ya kina mama ambao wanakuwa wameshajifungua, na mara nyingi huwa napenda kwenda kutembelea wale ambao wamejifungua kabla ya wakati, nione hali zao, niseme nao, nijue wanapitia kitu gani na namna ambavyo tunavyoweza kuendelea kusaidia. Nakumbuka nilipoingia pale nilikutana na mama mmoja ambaye yeye alikuwa ni mfanyakazi wa shirika fulani, singependa kuitaja, lakini yeye alikuwa ameniambia amekaa pale hospitali kwa zaidi ya miezi 4 na mtoto wake alikuwa na hali mbaya. Alizaa mtoto wake akiwa na gramu 600. Sasa nikawa nawaza namna ambavyo gramu 600 zinaweza kuwa. Nimeanza taasisi 2015, kwa hiyo ninajua mtoto mwenye gramu 600 anafanana vipi. Lakini pia huo muda ambao amekaa hospitalini. Nikamuuliza, kweli mwajiri wako alikuelewa au ulifanyaje mpaka umeamua kuwa hapo kirahisi tu, au kuna namna ambavyo hata mazingira ya kazi yalikupa nafasi? Akaniambia niliamua kuchukua likizo bila malipo, lakini sasa inapoelekea nahisi nitaacha kazi kwa sababu nahisi kama mwajiri wangu anielewe. Ikanisumbua kidogo, nikatamani kujua zaidi kuhusu hiyo, kuhusu changamoto ya waajiri na namna ambavyo watoto wanazaliwa kabla ya wakati wanapitia changamoto ya kutopata muda sahihi wa kukaa na wazazi wao na kuweza kulelewa vizuri. Kwa hiyo baada ya hapo nikatembelea tena hospitali zaidi ya 3. Nikakutana na changamoto hiyo hiyo, lakini sasa nikakutana na wengine ambao wamefukuzwa kazi. Nikakutana na kina mama watatu ambao walikuwa kwenye mashirika binafsi, walikuwa wamefukuzwa kazi, na kila mtu alikuwa amekaa muda tofauti. Mwingine alikuwa amekaa hospitalini miezi 3, mwingine alikuwa ameshakaa miezi 6, mwingine alikuwa amekaa miezi 2, lakini kwa namna tu jinsi alivyo na namna ambavyo watoto wao walikuwa chumba mahututi, na kila mtu mtoto wake alikuwa anapitia changamoto mbalimbali. Sasa kwa sababu wote walikuwa wamefukuzwa kazi na walikuwa wana maisha tofauti, mwingine familia yake ina uwezo, kwa hiyo haikumuuma sana. Mwingine familia yake ilikuwa haina uwezo kabisa, kwa hiyo alikuwa anawaza namna ambavyo anaweza kumlea huyo mtoto ambaye amepitia changamoto zote hizo na bado yuko hospitali, na gharama za kumlea mtoto huyu ambaye anazaliwa kabla ya wakati ni kubwa sana. Kwa hiyo akawa kwenye msongo mawazo. Sasa ikanibidi nitafute namna ambavyo naweza kukutana na wakina mama wengi zaidi na kusikia sauti kubwa zaidi. Mwaka 2017 huo tukafanya camp ya kuangalia makuzi na malezi ya hawa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Tulishirikiana na hospitali ya Aga Khan nakumbuka, pamoja na hospitali ya taifa Muhimbili. Kwa hiyo tukakutana na wakina mama 200 na wakaja na watoto wao. Kwa hiyo madaktari wakawa wanawafanyia screening kujua hali zinaendeleaje. Wakati tunakaribia kuhitimisha, muuguzi mmoja akaniambia kuna mama mmoja nimemuona, nimemkumbuka sana, alikuwepo wodini, lakini nakumbuka alivyoruhusiwa tu, sababu aliruhusiwa kwa mazingira yetu nakuta saa nyingine mama anawahi kuruhusiwa ili kupisha kina mama wengine waendelee kupata huduma kwa stahiki kwa nafasi. Kwa hiyo aliruhusiwa akiwa na kilo 1.8. Akaenda nyumbani. Akaniambia hakuwahi kurudi tena. Nimeona leo mtoto wake amekuja, lakini mtoto wake mbona amekuwa kipofu. Kawaida unapaswa ukisharuhusiwa, daktari sasa ndo anakuwa anaamua utakuwa unarudi kwa muda gani. Wengine kila baada ya siku moja, wengine mbili, wengine kila baada ya wiki, inategemea mazingira ambayo mtoto wako ameruhusiwa nayo. Na pia kumbuka kukaa wodini kama huna bima ni gharama. Kama una bima pia, kama haikaa vile gharama ya wewe kumlea mtoto wako, na yenyewe changamoto nyingine. Kwa hiyo ikawa inanisumbua kichwani, na tukaamua kwenda kulizungumza ile kikina. Nikamwona mtoto yule kule alikuwa ameshakuwa kipofu, na yule mama akasema, unajua dadangu, nisikudanganye, nilibidi nirudi kazini, sina hela na mume kanikimbia. Kwa hiyo akina mama wanapitia changamoto nyingi sana, lakini ile changamoto ya kutokuwa na mwenza wako karibu wa kukuhudumia, mume alimkimbia, na hii inawakuta kina mama wengi sana maudini ambao wanakuwa wamezaa kabla ya wakati. Kazi na yenyewe sasa mwajiri hakuelewi. At least ukiwa na mume kama ana kipato inakusaidia. Kwa hiyo baada ya hapo nakumbuka tulikutana na watoto wenye changamoto nyingi sana, na wengi walipata changamoto mara tu baada ya kutoka hospitali. Yaani zile changamoto zinaanza kuonekana. Na bahati nzuri au useme bahati mbaya sana pia hatuna namna ambavyo tunaweza tukawafuatilia hawa watoto nchi nzima ambao Wanaruhusiwa hospitalini na wanarudi kwenye mazingira yepi? Yaani yale maisha ya kutoka 1 mpaka 5 au 0 mpaka 5 huwa ni magumu. Wengine wanaweza kuishia kupoteza maisha akisharuhusiwa kwenda nyumbani, mama anabidi arudi kazini akatafute pesa, atamwachia mtoto nani? Inawezekana ndugu au dada wa kazi. Lakini sasa je, wanauelewa kuwalea hawa watoto? Mazingira ya hawa watoto ni magumu sana, unahitaji chumba cha tofauti, saa nyingine unatakiwa mtoto asimshike, saa nyingine unahitajika ukae kwenye mazingira ambayo ni ya kipekee sana na yanamuia ugumu yule ambaye anaishi kwenye mazingira ya kawaida. Kwa maana kama mtu amepanga chumba kimoja na inabidi apambane nacho hicho hicho ili mtoto wake aweze kukua, na anapaswa hicho chumba watu wengine wanakuja kumuona na kumsalimia. Kwa hiyo kuna mazingira ambayo huyu mtoto anakuwa na mazingira tuseme mtoto anakuwa na masharti magumu sana ya ulezi. Kwa hiyo mwingine unakuta mtoto wake anakuja kupoteza maisha kwa sababu tu inabidi aende kazini akatafute pesa ya kumlea huyu mtoto na mazingira yanakuwa sio rafiki. Kwa hiyo baada ya ile camp tukagundua vitu vingi sana na vikaniamua sasa kutoka moyoni kusema sasa taasisi yetu itapambana kutafuta namna ambavyo ya kusaidia watoto. Na kumbuka sasa tukakutana na mbunge wa wafanyakazi Mheshimiwa Angellah Kairuki, tukamweleza juu ya hili, akasema ni jambo zuri sana, na uzuri nchi yetu pia bado haijafanya ratification ya maternity leave. Bado haijakubaliana na namna ambavyo nchi zingine zinaruhusu akina mama kupata muda wa kutosha kulea watoto wao. Kwa sababu nakumbuka hata ILO inatutaka walau mama apewe minimum ya miezi 6 ya kuweza kumlea mtoto wake kwa kawaida kwa mama wote. Lakini sisi nchini kwetu hata wale ambao wamezaa kabla ya wakati wanapewa muda sahihi, wanapewa muda sana ambao wamezaa kwa muda, wamezaa watoto ambao wametimia. Kwanza lazima uelewe kwamba huyu mtoto anakuwa amezaliwa kabla ya wakati. Kwa hiyo amezaliwa kabla ya wakati, anakuja na changamoto nyingi sana ambazo zinahitaji uangalizi maalum. Kwa hiyo kupata muda wa kutosha kumlea mtoto huyu si zawadi, ni lazima na ni muhimu kama tunahitaji nguvu kazi ya taifa iwe katika mazingira bora. Na mazingira bora ni kumtengenezea ni kuanzia sera, mipango ya nchi, mazingira ya watoto kuzaliwa na namna ambavyo wanaweza kufanya kazi vizuri hawa ambao ni wazazi wa hawa watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati. 2018 tukafanya kazi kubwa sana ya kuitisha vikao na wadau na kujadili sasa tunatamani, tushajua tayari ni changamoto, na je tunaiomba serikali miezi mingapi kwa mama na baba. Kwa hiyo tukakutana na wazazi ambao wamepitia changamoto hii pamoja na wadau mbalimbali ambao wanahusika na masuala ya malezi na makuzi ya watoto kiujumla. Wauguzi wakatushauri tuombe miezi 6, nakumbuka, na pia tukakubaliana kwa kina mama tuombe miezi 6, baba tumuombe mwezi mmoja, tukiangalia namna ambavyo sasa hivi maisha yamekuwa tofauti na miaka ya zamani. Unakuta sisi vijana wadogo tunaona bado tuko kwenye mazingira ambayo tunataka kukaa peke yetu, tumepanga chumba kimoja viwili, ngumu kusema utamleta mama na shangazi na bibi na wote wakusaidie kulea, tofauti zamani pia. Lakini mazingira yalikuwa umeshajifungua unaenda kukaa nyumbani kwa mama anakusaidia kuhudumia huko. Siku hizi wengi unakuta mnapambana na maisha mkiwa wenyewe. Kwa hiyo walau baba naye akipata muda wa kutosha ingeweza kusaidia kupunguza makali ya makuzi ambayo mama yanamkuta. Kwa hiyo baada ya hapo 2018 tukakaa vikao vingi, nakumbuka baada ya hicho kikao cha wadau cha kuomba miezi 6 na mwezi mmoja kwa baba, tukakutana na wanasheria nao wakatushauri sheria imekaaje. Kwanza, je, sheria inamtambua mtoto ambaye amezaliwa kabla ya wakati au inamtambua mtoto ambaye ametimia? Na yenyewe pia tukaona kuna changamoto hapo, bado sheria haijamuelezea mtoto njiti ni mtoto aina gani, yani bado hajaingia, hajatambulika. Kwa sababu pia hata ukiongea na madaktari wanakuambia kuna muda mtoto pia anahesabika kama anapaswa atoke, yani kwa maana anahesabika abortion kama mama akipata changamoto anaruhusiwa kutoka, yani anaruhusiwa kutoka na aondoke, sio survive. Tukawa tuna mazingira ya uzazi ya mama na jinsi yeye alivyo. 2019 nakumbuka sasa, kwa sababu kila mwaka tulikuwa tunachukua muda wa kuanza kuelewa vizuri changamoto iko kubwa kiasi gani. Tukapata tufanya research pia tukaona watoto wanaozaliwa kabla wakati wanazidi kuongezeka. Nakumbuka wakati tunaanza taasisi 2015 watu walikuwa wanazaliwa 213,000, 210,000, na mpaka miaka inavyozidi kwenda mpaka wakasogea kufika 336,000 hivi, nakumbuka ripoti ya mwaka jana ambayo tulikuwa tumepewa na wizara. Sasa tukasema hii changamoto ni kubwa na inazidi kuongezeka. Tukaandaa ombi, tukaenda kuanza kushirikiana na tukakutana na wabunge nakumbuka.
Kupitia mbunge wa wafanyakazi ambaye ni Mheshimiwa Angellah Kairuki. Tukakutana na wabunge wanawake na tukawaelezea changamoto hii. Wakaipokea very positive, wakasema sasa tuna kazi ya kufanya. Nyie endeleeni na kazi yenu, sisi tukiwa bungeni tutalisemea. Tukakutana na vyama vya siasa wote kwa umoja wao. Tukakutana na kumbuka na wake za viongozi, na wenyewe tukiamini kwamba atakapokuwa na mwenza wake hata jioni ataweza kumuuma sikio na kumwambia hili nalo ni la muhimu. Kwa hiyo mchakato huu umegusa, hakuna sehemu tumeacha. Mpaka viongozi wa dini tulifanya nao vikao na tukawaelezea namna ambavyo ni ngumu kumlea mtoto huyu ambaye amepitia changamoto hii kubwa. Kwanza kabisa nashukuru Bunge kwa kupitisha mswada marekebisho ya sheria ya kazi ambayo ina moja kati ya vitu ambavyo vinagusa ni watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Sasa mama likizo yake itaanzia baada ya wiki 40 kukamilika, kwa maana kama amejifungua mama na wiki 30, ina maana likizo yake itaanza kuhesabikia pale ambako hata kama mtoto kashazaliwa na wiki 30 atakapofikisha wiki 40. Kwa hiyo bado yuko hospitali, lakini wiki yake 40 itakapoisha tu ndo ataanza kuhesabu likizo yake ya uzazi. Kiukubwa mimi naomba nirejee kwenye tamko ambalo Mheshimiwa Rais alisema wakati wa Mei Mosi, wakati akikilishwa na Mheshimiwa Makamu wa Rais Dr. Philip Mpango, kumhesabia mama likizo pale ambako anakuwa ameshatoka kwenye chumba mahututi au ameshatoka kwenye mazingira ya kumlea mtoto wake kwenye mazingira yale ambayo ni magumu sana hospitali. Ni jambo kubwa sana kwa sababu tayari sisi kwetu tunalifurahia. Usipoweza kushukuru kwa dogo huwezi kushukuru kwa kubwa. Kwa hiyo sisi tunaona zile wiki sio kama zinatosha na tumefurahia kwamba ni nyingi sana, lakini sisi kama wadau tumeliona ni siku ambazo pia zina ahueni kubwa sana na zitamtosha mama kumlea yule mtoto wake anayezaliwa kabla yake. Hatuwezi kuomba mwaka mzima. Mwisho wa siku yule mama anafanya kazi, lazima arejee kazini apate pesa ya kuweza kumlea huyu mtoto. Sisi hizo siku ambazo zimeruhusiwa, wiki ambazo zimewekwa ili likizo ianze, zinatosha kabisa. Baba amepata siku 7, alikuwa na siku 3. Kwa hiyo ni siku 4 za ziada ambazo ameongezewa. Sisi kiukweli tunashukuru, tulikuwa tunatamani at least baba apewe wiki 2. Japokuwa wakati tunaanza kumpambania baba ilikuwa changamoto sana, kila mtu alikuwa anatupiga vita, hapana, baba hawezi kupewa mwezi mzima. Kwa hiyo tukasogea tukaomba siku 14, lakini tunashukuru tumepata siku 7. Mama kupata muda wote. Kwa hiyo kuna wengine ambao watakaa muda mrefu hospitali, wengine watapata mpaka miezi 10. Kwa hiyo ni jambo kubwa sana, tumelifurahia na tunashukuru Bunge kwa kupitisha. Nilikuwa naambia hata wenzangu jamani, kwa kweli the journey has paid off. Imekuwa ni kitu kigumu, vikao zaidi ya 50, kuna muda mnakaa na mawaziri mnaangalia, mara wanasheria wanasema hichi hakijakaa sawa, mara madaktari watoto wachanga wanasema wiki zimebadilika zinabidi zikae. Kwa hiyo haikuwa ni kitu chepesi kama mtu anavyoweza kudhani, ni jambo gumu. Kubadilisha sheria sio kazi nyepesi, inahitaji ustahimilivu, uvumilivu, uelewa, na pia inahitaji kushirikiana kwa pamoja. Sisi tumeshirikiana na waandishi wa habari sana, na ni watu ambao nitawashukuru milele kwa sababu bila wao kupaza sauti sisi tusingeweza kusikika. Lakini pia nawashukuru wafanya maamuzi ambao ni wabunge na serikali tu kiujumla kwa namna ambavyo wamelipokea na wamelichukua imekuwa kwa. Nafahamu kwamba ili iwe sheria kamili lazima Mheshimiwa Rais asign. Kwa hiyo namshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu hata yeye mwenyewe amekuwa kiongozi wa mstari wa mbele kuchangia hata kwenye huduma hizi za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Sisi kama taasisi tayari ameshachangia zaidi ya mara 2 kununua vifaa tiba. Kwa hiyo ni jambo ambalo ni la kiutu sana kwetu na kwa watu wote ambao wamekuwa wakihusika, wazazi ambao wamepitia changamoto hii, walitusaidia kuiweka sauti yao na kuiweka iwe kubwa zaidi. Kwa hiyo ni sio kazi rahisi, ilikuwa ni kipengele kwa kweli. Japokuwa idadi ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati si kubwa kama watoto wote, na kama ulivyosema ni jambo ambalo linanufaisha watu wachache. Kwa nini tulifurahie? Lazima tulifurahie kwa sababu hata mtoto mmoja tu akishindwa kulelewa vizuri ni hasara kubwa sana kwa taifa. Huyu angeweza kuwa rais, angeweza kuwa rubani, angeweza kuwa mwajiri mkubwa tu ambaye ameajiri watu wengi ambao tunamtegemea miaka mbele. Kwa hiyo sisi kwetu tunatamani hata huyo mtoto mmoja tu akiweza kupewa makuzi na malezi stahiki, tumetunza nguvu kazi kubwa sana ya taifa, ambayo ndio kitu ambacho tunatakiwa kukifanya kama nchi. Na sisi kama wadau ambao tunapambania hili eneo, kazi yetu ni kufungua tu macho serikali waone pale ambako pana uwazi.
Tuweze kupaziba. Kama tunaweza kuziba na simenti sawa, kama tunaweza tukaziba na matofali sawa, lakini turekebishe pale ambapo palikuwa pako wazi. Na ndio hiyo kazi ya mashirika ambayo sio serikali, kushirikiana na serikali kuweza kuboresha huduma za kijamii ambazo zinakuwa zinatuzunguka sisi. Tunafurahi kwamba wanaharakati wetu umeleta matokeo chanya nchini. Wanaharakati wetu sio wanaharakati wa kusimama barabarani na kusema kwamba sasa tunashindana na serikali kwenye 1 2 3 ambayo tunaona haliendi sawa. Sisi ni namna ambavyo tunaweza kushirikiana na serikali kuleta matokeo chanya. Tunafanya waone gap iko wapi na nini cha kufanya. Kwa hiyo kwenye hili la likizo ya uzazi peke yake ilikuwa ni moja kati ya ajenda ambazo tulikuwa tunazizungumzia kwenye hiyo ajenda mtoto njiti. Na kwenye hili nakumbuka tuliwaomba wabunge wakaenda kuona namna ambavyo watoto wanaishi, kamati ya huduma na ustawi wa maendeleo ya jamii ya bunge. Kile kwa naongoza Mheshimiwa Nyongo. Wakaenda hospitali ya taifa Muhimbili kujionea hawa watoto ambao tumeambiwa mama zao wanakosa kazi, wakoje, maisha yao yakoje, wanapitia changamoto gani. Nakumbuka baada ya hapo wabunge kutoka katika ile hospitali, kila mtu alitoka tofauti na alitoka na hisia tofauti. Moyoni nikasema sasa wamenielewa kile nilichokuwa nakisema au kile ambacho tulikuwa tunakipigania na kukisemea kila wakati, kwamba watoto wanahitaji kutengewa budget, wahudumu wa afya waongezeke, lakini wazazi wao pia watengenezewe mazingira bora ya kuweza kuwalea hawa watoto ambao ndio nguvu kazi, kwa sababu mtoto akishafika kuingia shule sekondari akasoma chuo, tayari sio wa kwako tena, ni serikali inamtumia, atafanya kazi, mshahara wake atalipa tax, atalipa tax, na ndio hiko ambacho serikali inakuwa inakichukua kupitia yeye. Ni kweli kubadilisha sheria au kuweka sera mpya au kurekebisha sera mpya ni swala moja, lakini sisi kama taasisi tutaendelea kuelimisha jamii kuhusu watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kuchangia vifaa tiba. Hamasa kubwa ni kuifanya serikali iweze kuona hili jambo ni la kitaifa, na tunashukuru Mungu limeshakuwa la kitaifa. Sasa hivi serikali inazungumzia kujenga mawodi, inazungumzia kuweka vifaa tiba, inazungumzia kuwapa elimu watu wa huduma ya afya kwenye eneo hili hasa la watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, yale neonatologists wako wachache sana nchini. Kwa hiyo nini ambacho sisi kama taasisi tunaendelea kukifanya, ukiondoa na haya ambayo nimesema, bado kuna gap nyingi sana kwenye eneo la utafiti, bado kuna gap kubwa sana kwenye eneo la hawa tu wenyewe watu wa huduma. Sisi kama taasisi tunapanga kuchukua jukumu la kuwapatia scholarships madaktari ambao wanafanya kazi ya kuhudumia watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, ili pia hata hii kada na yenyewe ipendwe. Unajua sio watu wengi pia, hata ukizungumza na wauguzi na madaktari, sio wengi pia na wenyewe wanapenda sana kwenda kwa watoto wanaozaliwa kabla ya wakati. Wanaona watoto wale wanasumbua sana, ni wanakazi sana, lakini pia malipo ni kidogo. Kwa hiyo ni kitu ambacho tunategemea kukibeba. Tunategemea sisi kama taasisi tuendelee kuwekeza kwenye kuboresha huduma za afya mama na mtoto pamoja na watoto wa kike. Yaani ni maeneo ambayo lazima tunaelekea kuyapambania na tutayafanyia kazi kila siku. Yaani ni shughuli zetu ambazo tumekuwa tukizifanya kila siku, tutaendelea nazo. Muhimu sana ni kuendelea kuangalia yale mapya ambayo hayajafanyika na kuyafanya. Ugunduzi wa vifaa ambavyo vinaweza kusaidia hasa kwenye maeneo ambako umeme haupatikani ni kitu ambacho ni kikubwa sana kwetu kwa sasa. Kwa miaka kuanzia sasa mpaka miaka 5 ijayo, tutawekeza kwenye kujenga wodi za watoto wanaozaliwa kabla ya wakati, kuchangia vifaa, lakini vifaa ambavyo vinaweza vikatumika kwenye hospitali ambazo ni vifaa ambavyo vinaweza kutumika kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati. Unajua mama wa kawaida wa kijijini anaanzia kwanza kwenye zahanati. Akikuta kwamba ana changamoto hiyo na amemzaa mtoto, ina maana mtoto anabidi atoke hapo aende kituo cha afya. Kituo cha afya kama hakuna hiyo huduma, ina maana aende hospitali ya wilaya. Sasa sisi tunatamani kupunguza hizo rufaa na tutawekeza nguvu kubwa sana kwenye vituo vya afya pamoja na zahanati, kuweka vifaa ambavyo vinaweza kuwa saidifu na havitatumia umeme. Ndio kazi kubwa ambayo taasisi sasa hivi inahangaika nayo, kutafuta nyenzo bora za kutengeneza vifaa ambavyo ni vya kwetu, virahisi kutengenezeka na vinaweza kuokoa maisha ya watoto wachanga, hususan wale wanaozaliwa kabla ya wakati.